Nimekuja tu leo kukuambia kwamba nini? Usiogope. Hivyo tu, usiogope. Ninajua ni mwisho wa mwaka. Kuna vitu vingi ulikuwa navyo, lakini usifanyaje? Usiogope. Inaweza kuna mambo hayajafanyika vile ambavyo ulitaka yafanyike, lakini usifanyaje? Usiogope. Inaweza una madeni mengi tu ambayo hata hujui itakuwaje na umekuwa ukitishiwa kwa habari ya malipo, lakini nikwambie nini? Usiogope. Inawezekana ulikuwa umepanga kuolewa mwaka huu na ulikuwa umeongea na mchumba wako kwa habari ya ndoa, lakini mpaka sasa hivi hasomeki, haeleweki. Haeleweki anataka nini, yani mpaka mwisho wa mwaka uelewi na utegemea mwaka huu uingie kwenye harusi. Lakini nikwambie kitu, usifanyaje? Usiogope. Inawezekana una watoto ambao wanaenda mwakani sekondari na hujui utalipaje karo, lakini nikwambie usifanyaje? Usiogope. Hilo ndio neno la Kristo kwako. Na inawezekana nikazungumza kwa ufupi sana, japokuwa ninakuwaga naongea sana. Sasa neema ya Mungu inisaidie. Amina. Amina. Tunaishi katika ulimwengu wa watu wengi ambao wanaishi katika hofu na mashaka. Wengi sana. Ni kweli katika hali ya kawaida unaweza kumwona mtu anacheka, anatabasamu, anaonekana kama ana furaha, lakini nikwambie watu wengi wana hofu. Wengi wana hofu. Ukitaka kujua, ukikaa pale ofisini tutaelewa. Kwa sababu ya hofu, kila anayekuja anakupa taarifa anazozipitia na anachokihofia. Ukikaa hapa wakati tunaimba na kuabudu unaweza usijue sana. Lakini ukiingia pale ofisini kwa wachungaji ndio unaweza ukaelewa kwamba watu wengi wana hofu. Wana hofu ya maisha, wana hofu ya familia, wana hofu ya ndoa, wana hofu ya uzazi, wana hofu za biashara, wana hofu za kufa mapema, wana hofu, yani wana hofu. Watu wengi wamezungukwa na nini? Na hofu. Ya kuhofia kufirisika, ya kuhofia kuachika, ya kuhofia kutokuzaa, ya kuhofia watoto watakuwaje. Yani watu wamezungukwa na hofu. Amina. Watu wengi wanaishi katika na hofu nyingi sana ya maisha, ndoa, biashara kama nilivyosema, kazi na vitu mbalimbali. Na kwa sababu hiyo shetani amefahamu hili. Kwa anahakikisha kila mara anakujaza na hofu kwa kupitia vyombo vya habari. Taarifa za habari zinazozungumzwa nyingi taarifa mbaya. Hakuna taarifa nzuri sana, nyingi mbaya. Watu wangapi wamekufa? Sijui kitu gani kimefanyaje? Watoto sio wamebakwa, watoto sio wameletiwa, sijui kitu gani. Yaani taarifa mbaya mbaya. Moto umewaka, umefanyaje? Ukiangalia habari njema ni chache, lakini habari mbaya ni nyingi. Na ukimaliza kuangalia taarifa habari unaondoka na hofu kubwa. Unaondoka na nini? Na hofu. Ukiingia kwenye mitandao ya jamii, kwenye Twitter, kwenye nini, taarifa zinazozungumzwa ni mbaya na zinauza sana, kwa sababu shetani anajua kwa kufanya hivyo amewapata watu. Na watu hawaangalii mambo mazuri. Wakiona kwenye ukurasa wa gazeti kuna taarifa nzuri na taarifa mbaya, wanakimbilia kusoma taarifa mbaya. Uongo uongo. Sijui ni nini, yani sisi tukoje wanadamu? Yaani tunataka vitu vibaya. Alafu bila kujua kama ni mpango na kusudi la shetani kufanya tuishi katika hofu na kuanza kujihofia. Amina. Vitu vimepanda bei, ukiona kichwa cha habari vitu vimepanda bei ndio unaenda kuangalia pale. Hata kama kuna kichwa cha habari kikubwa kinachozungumza mambo mazuri, utaenda kuangalia vitu vile taarifa mbaya mbaya, alafu unatoka nazo vile vile umezibeba na unaenda kuziongezea na chumvi kumwambia mwingine pia. Sasa unavyopeleka unampelekea na hofu zaidi. Kwa sababu ni kwa sababu gani? Shetani anajua jinsi ya kukamata ufahamu zetu na kuishi katika hofu ni kupata taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliotuzunguka wana habari mbaya sana kutuhusu kuliko habari njema. Na watu wanataka kusikia vitu vibaya kuhusu mtu fulani na sio vitu vizuri. Akisikia jambo baya ndio kila mtu, hey, niambie bwana. Hey, bwana, hebu kaa hapa. Leta soda. Leta. Leta. Watu wanafanyaje? Anakununulia mpaka soda na lunch ili umpe taarifa. Lakini taarifa nzuri mtu kama hataki kuzisikia vile. Yaani kama mtu hataki kuzifanyaje? Kuzisikia. Nafikiri kuna tatizo. Kwa nini taarifa mbaya tu? Kwa nini taarifa mbaya na si taarifa nzuri? Hivi kweli huyu mtu hanaga mambo mazuri? Hanaga mambo mazuri aliyofanyaga. Lakini tunaangalia vitu vibaya tu katika maisha ya watu na katika vitu vinavyotuzunguka. Amina. Ni kwa sababu shetani anajua kuna kitu kikubwa sana kinafanyika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Amina. Lakini mbaya zaidi, mara nyingi sana shetani anahakikisha tunatafakari mabaya, hatutafakari mazuri. Wewe mwenyewe ni shahidi, katika mwaka huu Mungu amefanya mambo mengi sana mazuri, lakini una concentrate kuangalia yale ambayo hajayafanya. Kwamba unajua mimi nilipanga mwaka huu nifanye hiki, nifanye hiki, sijafanya. Yaani mwaka ndio unaisha wewe bakia. Yaani una panic kabisa, unachanganyikiwa kwa sababu ya vitu ambavyo havijafanyika. Lakini unasahau vile vingi sana ambavyo Mungu amefanya.
Shetani anakutazamisha vile ambavyo havijafanyaje, ambavyo havijafanyika na kuona wewe ni failure. Lakini unasahau kutazama yale ambayo Mungu amefanya. Nikwambie kitu, tukitazama vile vitu vizuri ambavyo vimefanyika katika maisha yetu, unaweza ukashangaa hata mabaya usiyaone. Lakini kwa sababu tuna concentrate, tupata hofu. Tunaishi katika hofu. Ukimuuliza mtu jambo gani baya, mambo gani hayajafanyika, moja mawili. Lakini 10 mengine yote yalishafanyika, lakini kwa sababu shetani anataka upate uishi katika hofu. Na ni hofu ni utumwa. Amina. Kwa hiyo tuna kawaida ya kufikiri na kutafakari mambo mabaya tu ambayo yanamaliza nguvu yetu ya ndani. Amina. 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 Nikwambie kitu, wakati mwingine mtu akikuangalia kama mimi hivi, anaweza kusema wewe huna hofu yoyote. Ninapozungumza hata mimi na nusu pia ile neno la Mungu. Amina. Unasema huna hofu yoyote, huna tatizo lolote. Mami tu wewe una shida huko, hauna changamoto yoyote. Lakini nikwambie kitu, kuna namna nimejifunza. Nimejifunza kwamba hata nikihofia vitu siwezi kubadilisha. Sina nguvu ya kubadilisha vitu. Hata nikihofia siwezi nikabadilisha kitu. Na alinisaidia sana ni mume wangu. Mume wangu anasemaga kitu, anasema kwamba kama jambo siwezi kulifanya, hatuwezi kulibadilisha. Hatulizungumzi, hatulifikirii. Hatulizungumzi, wala hatulifikirii. Kwa sababu tukizungumzia ndio tunazidi kulifanya kuwa na nguvu zaidi. Tunapoliwazia tunazidi kulifanya kuwa na nini? Na nguvu zaidi. Tunaweza kubadilisha, hatuwezi kubadilisha. Achana nalo. Nikwambie kitu, hiyo statement sio rahisi. Hasa sisi tuliolelewa kwenye familia. Unajua tunaathiriwa na familia, eh? Yaani umezoea, unaona watu wanazungumza, unamsikia mama anazungumza jambo, anazungumza, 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 anazungumza. Yaani anazungumza jambo mpaka linakuwa jambo, hata kama jambo dogo. Alafu unaolewa na mtu anakuambia, hatuwezi kubadilisha. Hatuzungumzi, hatufikiri. Akutoe kwenye kale ka traditional. Ile ule umila ule. Umila ule kumwambia kila kitu mtu ukushia kuongea. Ukizunguka unarudi unasema sio rahisi hivyo. Lakini nikaja kugundua ni kweli, napolizungumzia na kutafakari ndio jinsi ambavyo linazidi kuweka hofu ndani yangu. Na wakati huo siwezi kulibadilisha wala siwezi kuligeuza. Ila ninachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu kwamba atafanya. Kuna wakati Mungu akanifundisha kitu cha ajabu sana. Wakati mwingine tunataka kufanya vitu, naanza kuwaza hivi tunaweza kufanya vitu tutamaliza. Maybe nitakufa kesho. Maybe nitakufa kesho, alafu vitakuwaje? Nikajifunza, aha, kumbe hata kesho Mungu ameshikilia. Kumbe hata hatima ya watoto wangu Mungu ndo anajua. Nikaanza kuhofu sasa hivi kwamba atakuja vijana gani watakuja kuoa watoto wangu. Watawapenda, watawatesa, watawapa upendo mimi na baba wetu nawapa, watawatreat vipi? Nikianza kuhofia sasa hivi nitakuwa mtu wa ajabu, sababu nitakuwa naweza watoto wangu wasiolewe kwa sababu nitakuwa na jaji huyu huyu. Lakini kumbe nikimwamini Mungu, Mungu anaweza akaleta waume sahihi. Kumbe nikimwamini Mungu, Mungu anaweza akawapa shule sahihi ya kwenda kusoma. Nikimwamini Mungu kokote atakapokuwa, Mungu atawalinda na kuwatunza. Lakini nikajifunza kwamba siwezi nikabadilisha chochote kesho yangu, ila Mungu anajua. Kwa sababu hiyo basi najifunza kumwamini yeye peke yake na kuacha kuogopa. Nikwambie kitu, tunazungukwa na hofu nyingi sana. Kuna watu watamfanya vitu vya maendeleo kwa sababu ya hofu. Hofu kubwa sana ambayo iliwapata watu miaka ya 70, 80 na kitu, wakati sisi tuko wadogo sana. Yesu anarudi. Kwa msijenge. Yesu anarudi, msisome shule. Yesu anarudi, msinunue magari ya kifahari kwa sababu Yesu anafanyaje? Na kweli watu waliishi maisha ya chini sana na wakaacha kufanya kazi. Georgine, wapendwa, tuliacha kufanya kazi. Na tulikuwa ukisoma unaambiwa unasoma nini, Yesu anarudi. Hofu kwamba nikishasoma itakuwaje? Kwani wewe ukisoma Yesu akija kukuchukua na degree yako kuna shida gani? Tuseme, alafu Yesu akija kukufuata una mjengo wako wa maana, kuna shida gani yani? Wote tena inawezekana ile ukaa kidogo yani inaonekana hata ukapewa siti za mbele mbele kwa sababu ya status. Kwa ajili ya status kwamba huyu mshikaji alikuwa anajielewa duniani, yani alikuwa anajielewa sana yani. Kuliko wale upo tu upige mswaki, uvai vizuri, ufanyeje kwa sababu Yesu anarudi. It was terrible. Ilikuwa mbaya kwa sababu ilikuwa mpaka sasa huwezi kuhubiri hata hiyo injili sababu watu wanakudharau. Kuna wachungaji wako wengi ambao hawajasoma. Ndio maana mpaka leo tuna makanisa ambayo yani, nikwambie kitu, Pentecoste kwa ule moto tuliokuwa nao miaka ile, wangekuwa na wachungaji waliosoma vizuri, wanaojielewa, Tanzania ingekuwa ishabadilika. Tungekuwa tumebadilika kabisa. Lakini ilikuwa ukisoma wewe unaonekana yani wewe hauko katika maandalizi ya kwenda mbinguni. Ukianza kujenga nyumba unaonekana wewe una plani kubaki hapa duniani, yani wewe una changamoto. Umeelewa? Hofu kwamba Yesu anarudi. Sasa Yesu akirudi sawa, akinikuta nimesoma, akinikuta nimeolewa, akinikuta nina nyumba nzuri, ina shida gani? Anasema mkinipokea mimi mtapata mara 100 duniani na mbinguni uzima wa. Ni haki yetu kuishi maisha mazuri hapa. Ni haki yetu Kuishi. Na hiyo ndio changamoto ambayo inaenda mpaka kwa sababu kwenye kanisa wanahisi mtu hata akifanikiwa ni Freemason. Ndio hiyo trend hiyo inaenda kwamba huyu kuna kitu, kwa sababu wanaamini kwamba Mungu hawezi kufanya. Yani sisi tuko tayari kusubiri tu unyakuo, tufanyaje? Tuende. Nikwambie kitu, fanya vitu vyote bila hofu. Yesu akirudi akikuta unasoma, it's okay. Akija akikuta unazaa watoto 10, sawa. Akikuta unajenga gorofa halijaisha, at least umefanya dani. At least umefanya. Akikuta unaendesha Range ya milioni 350, unaingia ni tofauti na yule ambaye anaendesha basikeli jamani. Yaani kuna tofauti, yaani kuna katofauti. Kuna katofauti. At least nimefanyaje? Nimekula maisha. Kwa hiyo tuache kuishi katika hofu. Kwamba Yesu anarudi kesho tutaviacha vyote, tutaviacha hapa vyote. Ndio tutaviacha hapa, kitu tunaenda mbinguni tutakuta vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo anza kuvitumia sasa hivi, alafu ukienda mbinguni unaenda kukutana na utukufu mwingine zaidi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope kufanya mambo. Usiogope kufanya mambo. Amina. Watu wengi tunazuiliwa na vitu vingi sana kufanya kwa sababu ya hofu tulionayo katika kufanya mambo. Amina. Wakati mwingine tunapoambiwa na vitu, tunaposhare na watu, watutazamisha vitu vingi sana ambavyo vinakutia hofu na mashaka. Nafika sehemu mpaka nasema usiwaambie watu mambo yako, kwa sababu ukimwambia mtu baada ya kukutia moyo anafanyaje? Anaanza kukutazamisha kufeli kwamba hautaweza, haiwezekani, kwanza hilo utapata wapi, wateja utawapata wapi? Lakini kumbe ungeondoa hofu. Kwa Mungu ana hatima kubwa sana. Watu wengi wana potential kubwa ndani, lakini wameshindwa kufanya kwa sababu ya hofu. Kuna watu wanaweza kuongea, wakasema mbele za watu wakaongea vitu vya maana. Hapa kuna wahubiri wakubwa sana wako hapa, Bishop, wametulia. Kinachofanya wasubiri nini? Hofu. Hofu tu. Yaani anaweza kasimama hapa akahubiri kwa nguvu kubwa na amejaa maandiko, amejaa kila kitu. Lakini ukamwambia njoo, anakuambia mimi siwezi. Hofu. Na shetani alivyo mjanja alijaribu kuiua hii kutengeneza hii hali tukiwa tukiwa wadogo. Na waliotumika sana ni walimu na wazazi. Walimu na wazazi kuua ujasiri na kutungizia hofu kwamba wezi wewe, we mjinga, we mpumbavu, utasema nini wewe? Nyamaza wewe, tulia wewe. Kwa watoto na kwa wanawake. Kwa hiyo imefika sehemu ile hata tunakuwa katika hali ya hofu ya kutokufanya vitu, kujaribu kufanya vitu, kuanzisha mavitu makubwa, tunashindwa kwa sababu ya hofu ya kutokujiamini, kwa sababu tayari tangia mwanzo tulijengewa hiyo hali. Amina. Lakini kwambia kuna watu wana hatima kubwa sana hapa, wameshindwa kwenda katika tamaa zao kwa sababu ya hofu. Kuna watu ambao wangeimba nyimbo ambazo maybe zingebadilisha maisha ya watu wengi sana, lakini hofu. Kuna watu wangepiga vitu vya ajabu, lakini Roho Mtakatifu anapokuachilia katika nafsi yako kwamba piga hiki, unasema akijai kupigwa hiki, naanzaje kukipiga? Watu watanishangaa. Hiki cha kidunia hiki. Na alikwambia ni cha kidunia. Kipi cha kidunia, kipi cha nini? Cha kimungu, yani tuambiane yani. Sababu kila jambo ukifanya kwa utukufu na kwa nia njema, reason behind yako nini ya kufanya, ni jambo jema. Kuna watu wana style za kucheza, lakini hapa kanisa hata kucheza hawawezi sababu ya hofu. Lakini ukiwaambia kwa fungula muziki wako peke yao nyumbani, ukiwakuta, my dear friend, sasa huyu mbona hachezagi kanisa, lakini kanisani yuko sababu ya hofu kwamba nikicheza watu watafanyaje? Watanicheka. Nani alikwambia kuna mtu anamwangalia mwenzie jinsi ya kucheza? Hakuna. Tuko kwenye ibada, kila mtu anamtetea Mungu wake, lakini kwa sababu una style ziko ndani, lakini hofu inakufanya ushindwe. Uko kazini una neema kubwa sana, lakini unasema nitaanzaje kutoa hili wazo? Nikitoa hili wazo hawatanielewa. Ni kwa sababu ya nini? Ya hofu. Lakini nikwambie kitu, the moment utashinda hiyo hofu, kuna vitu vikubwa sana Mungu atafanya katika maisha yako. Kuna namna utakapokubali kuishi bila hofu, utaishi maisha rahisi sana. Utapata usingizi mzuri sana. Utalala vizuri, utanenepa. Unaona unakula unenepe, kwa sababu mimi sinenepagi. Wewe hofu tu. Ukiondoa hofu utanenepa Zabloni. Vizuri kabisa. Amina. Utanenepa. Unajua ni kwa sababu ya hofu tu. Amina. Relax, mwambie jirani yako relax. Relax. Leo nitazungumza sana Isaya. Naomba tuende katika Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Nitazungumza sana Isaya. Haya maandiko ninayapenda na yamekuwa msaada kwangu sana. Na wale ambao wanasikilizaga nyimbo zangu, sidhani kama kuna wimbo naimbaga bila kutaja haya maandiko. Lazima niyazungumze. Nayapenda mno mno mno. Kwa sababu amekuwa msaada sana kwangu. Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Anasema usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Usiogope kwa sababu mimi niko nini?
Anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Anasema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Tungekuwa watu hawana hofu, neno la Mungu lisingesema usiogope. Kuna nyakati tunapita na kuna vitu tunafanya, tunafikiri kwamba tunapanga sisi wenyewe na tunasahau kama Mungu, naomba usiondoe pale tafadhali, uache maandiko. Tunafikiri kwamba tuko peke yetu, lakini kumbe Mungu yuko pamoja na sisi. Katika hizo hofu na katika mipango yote unayopanga Joshua, Mungu yuko pamoja na wewe. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu ndio anakuzungumzisha vitu. Lakini kwa sababu hujui kama ni Mungu ndiye anazungumzisha, unafikiri na akili zako, unabaki na hofu. Lakini ukifahamu kwamba yeye yuko pamoja na wewe, neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana. Wakati mwingine tunapanga vitu katika hali za akili ya kibinadamu kabisa, lakini nikwambie kitu, madhali sio dhambi, Mungu yuko pamoja na hilo. Amina. Ndio anasema niko pamoja na wewe. Anasema usifadhaike. Kumbe kuna nyakati tunafadhaika kwa sababu kuna matarajio ambayo tulikuwa nayo hayakutimia vile tulivyotaka na tunafadhaika. Lakini anasema kwa maana mimi ni Mungu wako. Kwa nini ni Mungu wako? Kwamba mimi naweza nikafanya kila kitu katika maisha yako. Huna sababu kufanyaje ya kufadhaika. Anaendelea anasema nitakutia nguvu. Kumbe katika hii safari kuna nyakati tunachoka na nguvu zetu hazitoki kwa mtu mwingine yote isipokuwa kwa Mungu. Tunasema mimi nafanyaje? Mimi ndio ninakutia nguvu, mimi ndio nikutiae nguvu. Wala sio. Nikwambie kitu, nyakati utapita unategemea upate hata neno la faraja kwa mtu, lakini those people wote wanakuja wanakupa taarifa za kuzidi kuondoa nguvu yako na kukuchosha zaidi. Unasema nilikuwa na hali kama nakaa afadhali hivi, lakini nimeongea na huyu, yani ndo nimezidiwa, yani ndo nimekata tamaa kabisa. Hii inaonyesha kwamba nguvu yetu haitoki kokote, nguvu yetu inatoka kwa nani? Kwa Kristo, kwa Mungu ambaye anatutia nguvu. Anasema naam, nitakusaidia. Kumbe tuko wrong tunapofikiria watu wanaweza kutusaidia. Kuna wakati hapa katikati nilipata changamoto moja hivi, nikakaa nyumbani kwangu na mume wangu, nikakaa, nikashika simu. Nikasema hivi, nimchomoe nani 200,000? Nimchomoe nani 200,000? Hivi unajua, nikacheka nikamwambia Diki, nimegundua kwamba sina mtu naweza nikamtoa hela. Yaani sina kumbe. Yaani kumbe sina. Yaani, kumbe sina hata mtu ambaye sio kukopa. Wewe unajua kuna kukopa afu kuna kupewa eh. Sasa hivi nani naweza nikamchomoa? Sio kunikopesha, ya kumchomoa. Unajua nikakosa. Wakukopa wako wengi. Wakukopa naweza nikapata, ila wakunipa hakuna. Alafu nikagundua kumbe mimi natoaga sana. Alafu mimi sina wakunipa. Nikasema ha, hivi Mungu ananifundisha nini? Yeye ndo anisaidiae. Yeye ndo anisaidiae. Kuna wakati Mungu anaondoa tu tumaini lako kwa watu. Kuna wakati tu Mungu anaondoa, yani anaondoa tu tumaini. Hivi hujawahi kuona kuna changamoto unapitia watu ambao wamekuwa wakiwasaidia kila mara unawafuata na wote wanakuambia sina, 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 sina. Na kweli hawana, sio kwamba wanaigiza. Kweli hawana. Kwa sababu kuna wakati Mungu anataka tukutazamisha kwamba mimi ndio nifanyaje? Nikusaidiae. Anatoka mtu ambaye hata una ukaribu naye. Anakuambia nimejisikia tu nimekutumia hii fedha. Unajiuliza, Mungu anataka kukutazamisha tu kwamba mimi ndio nifanyaje? Nikusaidiae. Anasema naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Kumbe kuna nyakati tutalaumu sana wapendwa kwamba huyu hajasimama na mimi, hawajanishika. Wakati mwingine tunapigwa tu upofu tusikuone. Ili Mungu tu akufundishe kwamba yeye ndio afanyaje, anayekushika kwa mkono. Tunakuona kanisani lakini tunakuona uko sawa tu. Kumbe mwenzetu jala siku tatu. Lakini sisi hatuoni. Una mavazi, tunakuona mapendeza tu. Kumbe unarudia nguo mwezi wa pili. Kila Jumapili nguo hiyo hiyo. Lakini tunapigwa upofu hatukuoni. Mungu anataka kutazamisha kwamba mimi ndio nifanyaje? Nikushikae kwa mkono, mimi ndio ninatoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 11 anaendelea anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Wote walioona hasira juu yako watafanyaje? Watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Sasa pale toa, unaweza kuweka watu, unaweza kuweka vitu, unaweza kuona mambo, unaweza kuweka vita inaendelea katika maisha yako. Tazama, vita yoyote yenye hasira juu yako itatahayarika. Jambo lolote ambalo limekushika na linakusumbua na kukosesha amani, litafanyaje? Litatahayarika na kufadhaika. Na wote washindanao na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu, nina ushuhuda za kutosha sana kwa habari ya vita.
Na tena sio za watu wa mbali, wa karibu, watu ambao umewaamini, umekula nao, ukawasaidia, mkacheka, ukafikiri marafiki. Wanasimama na wanakupiga vita ya ajabu sana. Lakini kwa mbele andiko limekuwa halisi sana kwangu kwamba wote walitahayarika na wote walifadhaika na walikuwa kama si kitu katika maisha yangu. Wote walikuwa kama si kitu. Namshukuru Mungu sana. Nikisema mshukuru Mungu kwa ajili ya Dickson na maana kubwa sana. Huyu mwanamume sio mwanamume wa vita. Unajua kuna wachungaji wa vita eh? Anatangaza vita, yani ukimzingua anafanyaje? Anakuzingua, alafu tena madhabahuni. Kwa sisi unajua wachungaji wana nguvu. Hebu baby fikiria. Hao wote watoto wako. Ukiwaambukiza chachu kwa mtu mmoja hapa Moshi mjini, ukaambukiza yani, ukaijaza chuki ile. Hii ukaijaza yani, alafu ukaitikisa, ukaijaza tena, ukaitikisa, ikashindiliwa. Alafu ikafurika. Wakikutana na mtu wanamfanyaje? Wanamrarua, wanampoteza. Yaani usicheze nafasi ya uchungaji kwa sababu mnatuamini. Kwa hiyo nikianza kumzungumza mtu hapa leo, nikaanza kumwekani, alafu nikakutikisa na chuki, nikakujaza, nikakushindilia, alafu ikamwagika. Nikwambie kitu, huyo mtu anapotea dakika. Sasa lakini matokeo yake ni nini? Kwa sababu vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Huyu baba amenifundisha kitu kimoja kwamba hagombani, apiganage. Sema utasema, utagalagala, utazunguka, yuko kimya. Mpaka singine mimi nakasirika, niambia hivi wewe una nini? Si useme kitu. Nikamwambia sisemi. Sifanyaje? Unajua kuna tofauti, mimi mtoto wa Uswahilini. Kwa ile ubabe, yani una survive kwa maneno, sio nguvu. Maneno. Una survive kwa maneno, sio nguvu. Yaani Geoffrey ni Uswahilini, ile survive ni nini? Maneno. Yaani maneno, wingi wa maneno ndio kwa mbabe. Na machejo, yaani machejo yani unakwambia, hey, nakwambia. Sasa kwa kuna namna mume wangu amelelewa tofauti, yeye amelelewa ana neema, amelelewa kwao sio watu wa sio wagomvi, wana hekima sana. Mimi nasema wana hekima, wana hekima fulani hivi. Sasa afu Mungu akaweka combination hii ya mtoto wa hekima na mtoto wa uswahilini. Kwa hiyo kuna wakati unasikia kuvurugwa, unatamani umsaidie vile, yaani kwamba wewe hebu kaa hapa, afu mimi nikuonyeshe jinsi nilivyo na maneno ya kujibu, alafu niwakomeshe hawa watu. Alafu unakuta akamwambia hivi, tulia. Tunaambia si sawa. Yaani hii so hebu niachie kidogo. No, ni anambia tulia. Si rahisi. Unajua si rahisi. Si rahisi. Lakini unakaa unasema okay, ngoja niipe muda nione itaenda mpaka wapi. Unashangaa vile ambavyo Mungu anawapigania. Unashangaa vile ambavyo anawapigania. Nikwambie kitu, hakuna majina ambayo hatujai kuitwa. Yote ambayo unajua wewe. Majina yote unayojua. Alafu sasa sio watu wa mbali. Unajua mtu wa mbali hana courage kubwa na hata kikusema hutaumia sana. Ni kama vile nitembee barabarani kutana mtu ananiambia wewe kichaa wewe. Simjui hata alisumbui. Lakini Joshua wewe uniambie mama unazingua wewe kichaa. Hilo bifu lake. Yaani umeniambia. Umenitaje? Kwanza kajifikiria kafupi. Alafu nikikishika hii naweza nikakatingisha. Naweza nikamtingisha. Naweza nikamkalia, nikimkalia kurupuki. Unajua sasa huyu ni nini yani? Na kilo 100 na ngapi? Nikakukalia. Hapo sasa ananiambia nini? Yaani kuna namna yani unatibu kwa ndani. Sasa watu wanaosema na kukwambia mambo sio watu wa mbali, ni watu ambao uliwasaidia. Ulifanya wema kwao. Lakini kwambia na Mungu ilikuja nasema aje, usiogope. Haijalishi watu watasema nini kukuhusu. Haijalishi watu watazungumza ubaya gani kukuhusu. Anasema mimi nitakusaidia. Mimi nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Anasema usiogope, usifadhaike. Usifanyaje? Usiogope, usifanyaje? Usifadhaike. Mimi nitakushika kwa mkono wangu wa nini? Wa kuume. Mstari wa 12 anasema utawatafuta wala hutawaona wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Yaani kama kile kitabu hakijawahi kutokea. Yaani kama kitabu cha unajua, hivi ilikuwaje? Hivi yale mambo yalishajaishaga vipi yani? Nikwambie kitu, sisi tuliokoka tuna vita kubwa sana, sijui wewe, lakini mimi kwenye maisha yangu, my dear friend, nikikukabidhi maisha yangu hata miezi 6 utanirudishia. Nisi nisemeje na vita ile. Yaani mpaka singine nasema hivi. Hivi Yesu, hebu tukae kwanza tuongee vizuri. Ni nini yani? Yaani nini hasa? Ni kwangu kuna kitu gani?
Lakini anasema kwamba watakuwa kama si kitu. Watakuwa kama kitu ambacho hakifanyaje, hakijai kuwa katika maisha yako. Amina. Wale wanaofanya vita juu yako. Nimesema inawezekana ni uadui, inawezekana ni kutafuta kazi, inawezekana kuna kitu ambacho unakipitia. Mungu anasema kitakuwa kama si kitu. Utasahau kama ulishapita hapo. Utasahau kama ulishapita nyakati hizo. Kwa sababu sasa hivi unapita. Nikwambie kitu, angekuwa mtu ambaye hana Kristo angeshakwisha siku nyingi sana. Lakini kwa sababu Kristo amekushikilia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, amekushika kwa mkono wa kuume, ndio hata kuna wepesi. Kuna wepesi, unaweza kuamka ukatabasamu, tunatabasamu hilo kwa sababu hivi ushafikiria wanaojiuaga wanajiua kwa sababu gani? Wanafika sehemu wanakosa tumaini kabisa. Lakini sisi katika Kristo kuna tumaini linaachiliwa ndani yetu ambalo linatusaidia sana kufika sehemu na kuona tunavuka kwa ushindi, kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi, ametushikilia. Amina. Mstari wa 13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika. Anaendelea kusema tu kukubalia kushika. Anaendelea kusisitiza kwa bila kushika. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hofu na kusweti na sweti sana. Na mimi Mungu anisaidia. Amina. Asante kushika kwa mkono wako, kwa mkono wa kuume, na nitakwambia usiogope, maana mimi nitakusaidia. Mstari wa 14 anasema usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia. Asema Bwana mkombozi wako na mtakatifu wa Israeli. Anaendelea kusisitiza tu kwa habari ya kufanyaje? Ya usiogope, nitakusaidia. Usiogope, nitafanyaje? Nitakusaidia. Haijalishi unapita katika jambo gani. Na neno moja tu kwamba usiogope, Mungu atafanyaje? Atakusaidia. Hakuna kitu utafikiri wala kuwaza kitabadilisha, ila Mungu anaweza kafanya. Kuna kitu Mungu amekuwa akizungumza na mimi kunisaidia sana. Mara nyingi sana, sijui wengine, lakini mimi Roho Mtakatifu anazungumza kwa lugha nyepesi sana. Mara nyingi naweza nikalazimisha kufanya kitu. Maybe hata ufunguo tu, nafungua sehemu. Nafungua hapa funguki. Nafungua mpaka nasikia kukasirika. Ah, mbona hapafunguki? Roho ananiambia, hebu angalia kama unafanya sahihi. Kwa nini unang'ang'ana kufungua hivi? Yaani muda wote angalia unafanya sahihi. Nikikaa nikiangalia fungua, ah, kumbe nimekosea. Kumbe sio ufunguo wenyewe. Nasema Roho Mtakatifu, unajua unazungumza na mimi kwa pesi sana. Sasa hivyo mara nyingi tunang'ang'ania. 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 Kumbe maybe tunafanya si sahihi ama si wakati wa Mungu. Lakini tunaishia kukata tamaa na kuvunjika moyo na kuachilia hofu katika maisha yetu. Hebu nikupe muda sasa hivi unaporudi leo, anza kuangalia vile ambavyo umekuwa uking'ang'aniza sana vifanyike. Hebu angalia kama unafanya kisahihi na uangalie kama ni wakati wa Mungu. Nilichojifunza, chochote ambacho Mungu amekusudia kije katika maisha yako hauhitaji kutumia nguvu. Na hii tunaenda mbali sana, wakati mwingine tunaweza tusiombe. Kuna vitu vingine ukienda mbali sana, kuna vitu unahitaji kuombea. Ukishakuwa mwana wa Mungu, ukamwamini Mungu, kuna vitu yani amekusudia tu kwa ajili yako vinafanyikaga hata bila kuomba. Mfano mimi Deborah Dorcas wakiamka asubuhi wanasema, mama tunaomba chai leo. Tunaomba mama chai, tunaomba chai. Unaakanuneni mkate. Mama naomba chakula cha mchana leo, tunaomba chakula cha mchana leo. Mama tunaomba tulipie DSTV leo, tulipie bili. Ya kuna vitu sababu ni wana wangu, automatically tu najua nawajibika. DSTV inakaribia kukata, nimelipa. Bili ya maji, bili ya maji nalipa. Oh, sijui Netflix haijalipiwa, hata hawajasema. Hata hawajasema. Sijui internet, internet inaisha. Yaani hawatumi application. Hawapigi magoti, mama tunaomba tulipie internet. Hakuna. Mama, tunakuomba mama, tunakuomba mama kama uishivyo. Kama mamangu Elizabeth wewe jamani, wewe mzuri wewe. Kwanza nitasema mmechanganyikiwa nini? Ni haki yao na wanazungumza kwa ujasiri kabisa. Kwa ujasiri kabisa. Jana tulikuwa kwa Dr. Teddy, nafikiri nikapokea simu ya Destiny. Ananipa maagizo. Mama, naomba ukitoka huko kupitia supermarket, nunua moja, nunua mbili, nunua tatu, hajui una hela, hajui huna hela. Ananiambia nataka chocolate, tena chocolate ya cashew nuts, nataka sijui nini. Yaani vyote anavyoniambia vyote ni anasa my dear. Yaani ni anasa, sio basic need. Ni anasa. Lakini hataki kujua wewe huna hela kwa sababu anajua nafasi yake kama mwana. Sasa kuna vitu kama wana Mungu tukifahamu, tukienda mbali zaidi unaweza usiombe. Kwa sababu unajua hiki ni haki yangu ya msingi kabisa kufanyaje? Kuvipata. Lakini ndio hivyo ambacho shetani anavitumia kutupa hofu ya maisha. Ulali usingizi, unawaza nitakula nini mimi jamani? Nitavaa nini mimi jamani? Nitafanya. Lakini kumbe ukifahamu ukaondoa tu hofu, ukasema Mungu atafanya. Mungu atafanya. Anajua nahitaji. Anajua watoto wangu watakwenda shule. Anafanyaje mimi sijui. Kuna namna na kuna jinsi Mungu anafanya. Na hiyo namna Mungu atafanya. Ukirelax kwa shetani akijua huna hofu, anakuacha. Na unashangaa mlango unafanyaje? Unafunguka. The moment una hofu ndo mambo yanashikiliwa hivi.
Wewe angalia watu wanaishi wenye hofu. Kuna kongamano la maombi la kutoa roho za ugumu na nini? Kuna kongamano, yani anazunguka hivyo. Hao watu angalia maisha yao. I'm sorry kusema vya Agustino. Mtu wa deliverance. Lakini angalia watu wako. Angalia. Afu wale watu ambao wana relaxigi tu. Yaani hajali. Kwamba mimi sina shida yoyote, Mungu atafanya. Mimi sina shida, Mungu atafanya. Hao watu wanaishi kwa wepesi sana. Sababu shetani anafanya na hofu. Ukiweka tu hofu vitu havifanyiki. Yaani hofu ile vitu havifanyiki. Yaani mimi nitakula, mimi sijui, nitakufa jamani, nitakufa. Mimi pressure itaniua. Nakwambia utabaki na ushuhuda. Kuna watu wana changamoto za kubwa za afya na wanakufa, na kuna watu wana changamoto hizo wana miaka wanaishi. Kwa sababu hawana hofu tu. Yaani hawana hofu kabisa yani. Yaani kwamba mimi nitaishi. Yaani ugonjwa haujaje kuniua, mimi nitaishi. Lakini sasa mimi nakufa, nakufa wiki moja, wiki mbili kwa mnamzika. Anaondoka. Lakini mwingine ana miaka 10 anakuambia mimi naumwa miaka 20 30 na niko sawa tu. Na hata huwezi ukajua. Hofu inamaliza. Ndio maana nakwambia usiogope. Unapita katika kipindi gani usiogope. Unaweza ukapanic ukaanza kuambia watu unayopitia. Nikwambie kwa experience yangu niliyoipata kwa muda huu miaka nilionayo, hakuna msaada. Tunaishi na watu ambao ukifanikiwa wanaumia, ukishindwa wanashangilia. Ndio hao watu tunaoishi nao. Alafu sio mbali, huyo jirani yako. Yaani sio mbali. Usifikirie wale wa nje, wale wa kule ambao hawajaokoka. Hawa hawa tulionao kanisani. Hawa hawa tunaita ndugu na dada. Kama anakuhurumia vile, ukimshirikisha, oh mpendwa, aise usiogope. Akitoka hehe, nikwambia, na ubuyu. Nina ubuyu, na ubuyu. Muone vile vile na suti yake na tai. Mama anapita pagumu yule. Nakwambia kachoka yule. Nakwambia muone vile tu. Unaona analia kanisani kwenye ibada? Uchungu. Analia uchungu sana, anaabudu uchungu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao ukipata changamoto watu wanashangilia. Ukifanikiwa watu vinawakeleketa, vinawauma, yani inawawasha. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo my dear friend, kaa na mambo yako na Yesu. Usimwambie mtu yote jambo lako. I tell you. Utasema labda sisi kwetu, hata kwangu inanikuta. Yaani nakwambia experience yangu, si zungumza ya kwangu mimi. Kwamba ile inafika sehemu unasema, kumbe Mungu wewe ndio unisaidiaye. Wewe peke yako tu. Hata nikikaa nikiongea na mtu haisaidii chochote. These people, yani sijui ni ndio ulimwengu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini kuna statement nyingine nasema, napenda kuizungumza, nasema hivi. Yani hauhitaji kumwambia mtu, mtu anayekupenda atakuelewa hata kama hujazungumza. Atakuelewa. Lakini mtu asiyekupenda hata ukijizungumzisha hakuelewi. Hata ujizungumzisheje hakuelewi. Lakini anayekupenda hataji maelezo. Atafanya katika maisha yako, atakusaidia anavyoweza. Lakini asiyekupenda hata ujizungushaje hatakusaidia na haitakusaidia pia. Kwa tumaini letu ni kwa Kristo peke yake. Ndio anasema usiogope, mimi niko pamoja na wewe, nitakushika mkono kwa haki yangu. Hivyo unavyoviona vitakuwa ni kama si kitu na kama vitu ambavyo havijawahi kuwa. Hakuna jambo linadumu katika maisha yetu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Mika anazungumza, anasema avunjaye ametangulia. Avunjaye amefanyaje? Ametangulia, amekwea mbele yetu. Amebomoa na tukatoka mpaka nje. Katika mambo yote lazima ufahamu kwamba Kristo, Mika 2:13 anasema avunjaye amekwea juu mbele yako. Wamebomoa mahali wakapita mpaka mlangoni, mpaka langoni. Wametoka nje huko, mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana ametangulia mbele yao. Kumbe tunapopita katika changamoto yote, Mungu ametangulia mbele yetu na ametoboa mlango mbele kwa ajili yetu. Shetani ana kawaida ya kufunga na kukutazamisha hakuna mlango penye mlango. Yaani kama kuna mlango pale, anakutazamisha ndio fanyaje? Hakuna mlango. Anazuia pale kwenye nini? Kwenye mlango. Ndio tabia moja shetani anafanya. Anafunika na kuzuia pale kwenye mlango ili usitoke. Lakini taarifa njema ni kwamba avunjaye amefanyaje? Ametangulia. Hata kama shetani atafunika macho yetu tusione kuna mlango wa kutoka, lakini avunjaye ametangulia. Na tutapita na kwenda kwa ushindi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 43 mstari wa kwanza anasema, Isaya 43 mstari wa kwanza. Isaya 43 mstari wa kwanza anasema, lakini sasa Bwana aliyekuluhuku, e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Mstari wa pili anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakufanyaje? Hautakuunguza. Kumbe kuna nyakati tunapita katika mafuriko, lakini habari njema ni kwamba hatufurikishwi. Kuna nyakati tunapita katika moto, lakini hatuteketei. Sisemi kwamba hautapita, lakini habari njema nilionayo ni kwamba hapo unapopita hautateketea. Hapo unapopita hautagharikishwa, hautachukuliwa, yaani hautasombwa, utakuwa salama sana. Ninasema kwa sababu mimi nimeona Mungu akifanya kwangu. Kuna nyakati ambazo nilikuwa kabisa mimi naondoka, yaani ndio naondoka. Unajua kuondoka, yaani ndio nabebwa na mafuriko, nachukuliwa. Lakini nikwambie kitu, bado Mungu alinisaidia sana. Unashangaa hata unashindwa kuelewa hata nguvu inatoka wapi ya kucheka, ya kuongea. Wewe hujapita wewe. Unafikiri unapita? Yaani unafikiri unapita? Watu wanapita. Lakini nikwambie kitu, neema ya Mungu ni kubwa sana kutushikilia na kutubeba katika nyakati zote. Napenda kutoa mfano kwamba kuna siku moja mtu alikuwa anatembea, amelala usiku akaota, akaona yuko pembeni ya bahari anatembea kwenye mchanga. Alipokuwa anatembea katika mchanga akaona anatembea peke yake. Lakini alipokuwa anatembea peke yake, kuna nyakati akaona kama kuna nyayo za watu wawili wanapita, ya kwake na mtu mwingine, ya kwake na mtu mwingine. Akajiuliza, huyu anayepita pembeni yangu ni nani? Alipokuwa akijiuliza, mbele akatokea Yesu. Akamwambia, Bwana Yesu. Akamwambia ndio. Nina swali? Akamwambia ndio. Sasa nimekuwa nikitembea umbali wote huu, niko peke yangu, lakini kuna nyakati naona kuna nyayo za mtu mmoja. Kwa nini Yesu uliniacha? Kwa nini nilitembea peke yangu? Alafu hapa ndio umekuja tunatembea wote. Zile nyakati mbona uliniacha? Akamwambia, zile nyakati sikukuacha. Zile nyakati mimi ndio nilikubeba. Zile nyayo unazoziona sio za kwako, ni za kwangu mimi. Ni za kwangu mimi, sio za kwako. Kwa sababu wewe usingeweza kupita katika hizo nyakati. Nikwambia kuna watu wamebebwa hapa. Kuna watu wamebebwa. Wewe unajua kwamba umebebwa. Unajua kabisa, unajua unakopita umebebwa. Kwa sababu kama ingekuwa nguvu yako, tungekuwa tuzungumze chochote sahihi. Lakini Kristo amekubeba na nikwambia hata acha maisha yako. Sijui ni kwa nini hizi jumbe zimekuja safari hii karibu wiki mbili tatu zote za kutia moyo na hivyo. Nafikiri kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Amina. Unachopaswa ni kumwamini tu na kuhakikisha kwamba unajitoa kwake, unasalenda ili ahusike. Kwa kuhofia na kwa kuogopa hautabadilisha chochote, lakini kwa kumwamini Kristo atakusaidia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya sura ya 43 mstari wa 16b, Isaya 43 mstari wa 16b anasema, yeye ndiye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita wakati katika, na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Isaya 43 mstari wa 16b anasema yeye ndiye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Yeye ndo anayefanya nini? Anayefanya njia. 16b anasema Bwana yeye anasema yeye ndiye afanyaye njia na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Amina. Unaweza kuona kama jaribu limekuja kukusomba na kukumaliza, lakini nikwambie kitu, bado Mungu atafanya njia na bado Mungu atakutoa kwa utukufu mkubwa. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka nikwambie tu vitu viwili vitatu ambavyo vitakusaidia na kuona kwamba unachokipitia wala sio kigeni na sio peke yako. Cha kwanza, lazima ufahamu kwamba kila mtu anapita sehemu yake. Lazima ufahamu kwamba kila mtu anapitia. Usifikirie yani sasa, yule hana changamoto, maisha yake ni mazuri. Nikwambie kila mtu ana eneo anapita. Hicho lazima ufahamu. Wewe inawezekana jaribu lako ni ndoa. Kwamba mimi jamani, wanaume wananiacha, wananichumbia. Mwenzako mwingine jaribu lake ni ndoa, ameolewa lakini huyo huyo unalilia mume Teddy, wewe mwenzako analia mume. Kwamba yaani I wish mwanamume angekufa niwe mjane. Yaani I wish. Mwanamume gani huyu jamani? Wewe unalilia mtoto, mwenzako jaribu lake mtoto. Kwamba hawa watoto jamani, mimi jamani, hawanisikii, watoto changamoto. Wewe unataka watoto, mwenzako analia watoto. Wewe unalilia kazi, mwenzako analia kazi hiyo. Kwamba I wish ningeacha hii kazi, yani nalipwa kidogo na nyanyasika mimi. Wewe unalilia mwili, mimi ningenenepa kidogo, wengine tunataka kupungua. Kwamba yani mimi I wish ningepungua, lakini wewe unalia Mungu ningenenepa mimi kidogo, kidogo tu Mungu, kidogo.
Lakini mwenzako yani mimi I wish ingekuwa kama Zabloni, yani vitu. Yaani kila mtu ana jambo lake. Unalilia wewe, mwenzako analia kwa ajili ya hicho. Amina. Wewe unalilia fedha. Kuna mwingine halali kwa sababu ya fedha. Kwamba yeye anaogopa nitauawa mimi, nitakufa, anatembea na bastola, ana mageti kumi kumi, ana manini nini. Yaani kwa sababu ya fedha. Lakini unasema mimi ningepata hela mimi. Lakini mwenzako anasema yani hizi hela hizi zitaniua mimi. Hizi hela mimi anasakwa kwa sababu nini? Fedha. Wewe unasema yani mimi, yani nikwambie kitu, hakuna ambaye hapiti. Kwa hiyo kila mmoja ana jaribu lake. Inawezekana una changamoto ya ndoa, mwingine ana changamoto ya watoto. Una changamoto ya fedha, mwingine ana changamoto ya afya. Unajua kwa nini? Mungu anaweka tu sababu ya kufanya yaani unyenyekee, yani kwamba namhitaji Mungu. Kwa sababu kuna wakati ukiwa na kila kitu na sasa nafuata nini? Lakini kuna namna Mungu anafanya ili at least useme sasa Mungu nakuhitaji. Na saa ingine usingebana sehemu hata tusingekuona kanisani. Tusingekuona. Kwa hiyo anasema at least nipe kanizamu, yani kanizamu tu kwamba I need this people. Namhitaji huyu Mungu. Amina. Kwa cha kwanza hapo tunataka kufahamu kwamba kila mtu kuna sehemu anapita. Kwa hiyo isikusumbue kuona unapita. Isikusumbue. Lakini cha pili ambacho tunataka kufahamu ni kwamba kila tatizo na kila jaribu lina mwisho, halidumu. Kwa hiyo usiogope. Hakuna kitu kinachofanyaje kinachodumu. Kuna siku tu litaisha. Yaani inawezekana usijue ni lini, lakini litafanyaje? Litaisha. Yaani hakuna. Anasema kile kinaweza kikadumu usiku kucha, lakini asubuhi kelele zafanyaje? Za furaha zinakuja. Hakuna mlima usiokuwa na nini? Na mtelemko. Utapanda, utapanda, hata Kilimanjaro yenyewe ni mrefu, mlima mrefu Afrika, lakini inafika sehemu kuna nini? Tena mtelemko mbaya, ukizingua unafanyaje? Unapotelea huko. Kwa hakuna, utaenda, utaenda, lakini unafika sehemu kuna peak na kuna mtelemko. Kwa na wakati mwingine inawezekana umekaribia kabisa kufika kwenye mtelemko, ndio maana unasikia kuchoka. Kwa unachotakiwa ni ku hold on, kuendelea kumwamini Kristo. Yeye atushikiaye, yeye atutiaye nguvu na kuhakikisha kwamba unafika. Nikwambie kitu, litaisha. Hakuna jaribu linadumu, hakuna. Kinachofanya lidumu ni ile kukata kwako tamaa. Kinachokufanya lidumu ni hofu yako. Kinachokufanya lidumu ni vile unazungumza. Unapopita katika jaribu, unazungumzaje? Hicho ndio kinafanya tatizo lifanyaje, linakuwa prolonged, yani linakuwa refu, linazidishwa. Lakini kama utaamua kumwamini Kristo na kurelax, ni kwamba kitu atakubeba na atakushika kwa mkono wake mwenye nguvu. Amina. Cha tatu, lazima ufahamu kwamba kila jaribu na kila situation ambayo unapitia ina sababu, tena sababu positive. Ina nia njema tu, wala sio kukuua. Kuna kitu kinatengenezwa ndani yako. Anasema wakati mwingine tunapokataa kupita katika vitu tuna lack experience. Kwamba kuna vitu ambavyo mimi na nimepitia, mtu akija akiniambia naweza nikaongea naye vizuri akanielewa na nikamsaidia sana kuliko kama ningekuwa sijapitia. Sasa wakati mwingine tuna miss, tunakosa darasa ambalo litasaidia watu wengine mbele. Una miss ya darasa, hutaki kupita kwa changamoto kwa sababu na ambazo zitakufanya ukose experience ambao watu wakiletwa kwako utashindwa kuwasaidia. Kuna vitu vingine mtu akija, mimi nilipita, niliomba, niling'ang'ana, nikalia, nikachanganyikiwa. Ukija kwangu hautapita hapo, sababu nitakupa njia rahisi sana kutoka. Kwamba hii ni kawaida sana. Hii ni 1 2 3 4 5, fanya hivi imeisha. Akati mimi nilisota. Lakini kama ningemiss hiyo experience, maybe nisingekuwa msaada kwa watu wengine. Kwa hakuna jambo linakuja kukuua, linakuja kutengeneza positive effect katika maisha yako. Amina. Kuna chotakiwa ni kulitazama na kumwamini Kristo kwamba anaweza kukusaidia. Amina. Ni katika Mithali 25 mstari wa 2 anasema ni utukufu wa Mungu kulifunika jambo. Ni utukufu wa Mungu kulificha jambo. Wakati mwingine Mungu anapotetea mambo hakuambii kwa nini anakupitisha kwenye darasa. Lakini baada ya kutoka pale ndio unaelewa kwamba kwa nini Mungu ulifanyaje? Wana Israeli wakati wanapita Misri, wanatoka Misri kuja katika nchi ya ahadi, walitembea siku 40, siku ambazo kikawaida katika ile eneo wangepita siku chache sana, hata zizidi 10. Lakini ukiangalia nini kilichokuwa kinatokea, Mungu alikuwa anajaribu kujitambulisha kwao. Kuna vitu vingi sana Mungu alifanya katika miaka 40 ambavyo maybe wangepita kwa siku 7 8 hizo wasingefahamu Mungu. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaruhusu tuvipitie katika maisha yetu. Kuna namna tu Mungu anataka kujitambulisha. Kujitambulisha tu kwetu kwamba mimi ndio nikusaidiae, mimi ndio nikushikiae, mimi ndio nikuteteae. Kwamba ulipita katika nyakati hizi kwa nguvu zako hukuweza kujitetea, lakini mkono wangu ulikuwa kukutetea. Amina. Lakini cha nne, jambo lote tunalopitia na jaribu lote tunalopitia, hupaswi kuogopa kwa sababu kila jaribu litakubadilisha. Litakubadilisha. Na hakuna namna utatoka kwenye jaribu lile ukiwa vile vile ulivyoingia. Inawezekana jaribu la ndoa, lakini nikwambie kitu, baada ya hapo utatoka na ushindi mkubwa sana. Yaani utakuwa ni mama bora na mke mzuri kuliko yule ambaye hajapitia.
Inawezekana kwa habari ya malezi, watoto wanakusumbua, jamani, watoto jamani, lakini kumbe ndio kaja kuwa mtu wa ajabu kuwasaidia watu wengine jinsi ya malezi. Inawezekana umechelewa kupata watoto, tumbo limefungwa, unajua itakuwaje? Lakini kwambie kitu, una ushuhuda mzuri sana kumwambia mtu ambaye anapita katika changamoto hiyo kuliko ambaye hajawahi kupita. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukiniambia kwa habari ya kufanikisha, Mungu anafanikisha, naweza nikakueleza vizuri sana. Kwa sababu kuna wakati nilipita ambapo chakula hujui unakula nini, school fees hujui unalipaje, yaani maisha ya kusota. Unajua yaani unaishi, yaani unajua kesho Mungu anajua. Kesho Mungu atafanya. Kwa mtu akija akiniambia na changamoto ya fedha na changamoto si naishi, yaani hainisumbui. Na nikwambie kitu, Mungu atakutoa. Kwa sababu nilishapita hapo, naelewa. Sio nimeelewa kwenye ile asubuhi hotpot 5, 6, 7 mayai asubuhi, mchana hotpot 7, unachagua unataka kula nini, unafika unachagua, mimi sitaki kula carbs, nataka kula protein na mboga mboga. Sasa ulikuwa unakula chochote kinachokuja mbele. Hiyo chochote kinachokuja mbele. Matembele ugali twende, wali maharage twende, uangalie carbs. Sasa hivi ndio tunachagua eti carbs nyingi, sitaki sukari, sitaki nini. Lakini ukiwa hauna unakula chochote. Kwanza hiyo carbs inachoma hata hujui inachomwaje. Yaani shetani sio ukoje. Alafu ukiwa nayo eti ndio carbs inakaa inajihifadhi. Yaani sasa kwa inajihifadhi vipi? Yaani wakati ule na tulikuwa tunakula chakula kingi tadi. Yaani sababu unajua hujui kesho utakulaje. Kwa unakula kitu mara moja. Kwa hiyo hiyo chakula chake sio cha mtoto. Yaani sahani leo unajua amuonani upande ule na ule. Sababu unajua lazima ni ile kesho sijui kama nitakula. Alafu cha ajabu kilikuwa kihifadhiwi. Chote kilikuwa kinaisha. Unabaki mwili mzuri. Lakini sasa hivi tunakula ngumi, afu kinahifadhiwa chote. Unajiuliza hivi shetani una nini? Kwa hiyo nikwambie kitu, kuna vitu unapitia ambavyo mtu akija baadaye hakuna na hudumu. Hakuna. Nikwambie kitu, unalia kwa habari ya karo za watoto, Mungu atalipa. Unalia kwa sababu ya mavazi, utakuja kuvaa nguo mpaka utachanganyikiwa. Tena nguo za thamani. Unalia kwa habari ya nyumba, Mungu atakupa nyumba nzuri. Unachotakiwa ni kujua tu kwamba Mungu ndiye anatoa. Mungu ndiye anafanya. Shida yako umeweka imani kwa watu. Umeweka kwa ndugu kwamba hawanisaidii. Nikwambie kitu, ndugu hawatakusaidia. Hata akikusaidia watafanya kwa uwezo wa chini sana, tofauti na kile ambacho Mungu ana plan katika maisha yako. Mungu ana plan mambo mazuri sana kwa ajili ya maisha yako. Amina. Kwa jaribu lolote unalopitia, hautatoka vile ulivyoingia. Utatoka kwa mtu mwingine, Jacqueline. Tofauti kabisa. Very strong. Mwenye nguvu za kutosha. Asante baba, muda umeenda. Na nilisema nahubiri kidogo jamani. Haya, la tano na mwisho. Unaweza kuchagua hilo pito, hilo jaribu likufanye nini? Likugeuzeje uweje? Amina, unaweza kuchagua jaribu tatizo linakupitia, badala ya kupitia hapo uweje. Hauwezi kukwepa majaribu, ila unaweza kuchagua mwitikio wako katika hiyo jaribu unalopitia. Kwamba mimi Bwana, mimi Yesu, Mungu afanye, nimejaribu nifanye, naamua kukaa nyumbani. It's okay. Mimi Bwana nimeamua mimi sasa hivi nda hivi. Okay. Kwa hiyo inategemea mwitikio wako. Wewe unaweza kuchagua mwitikio wako katika jaribu unalopitia. Unaweza mwitikio wako kwa positive ama kwa negative. Lakini ikiwa negative ni kwa athari yako mwenyewe. Lakini ikiwa positive unaachilia neema ya Mungu kukusaidia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimezungumza vitu vitano, nimesema cha kwanza, hakuna jaribu unayopitia kila peke yako. Kila mtu anajaribu anafanyaje? Kila mtu anasema yake anapitia. Cha pili nikasema hakuna tatizo ambalo halina mwisho. Kila tatizo lina mwisho wake. Kuna wakati litaisha. Lakini tatu nikasema kila tatizo linalopitia katika maisha yako lina sababu, tena positive reason ya kukusaidia. Lakini ndio nikasema jaribu lolote unalopitia hautatoka katika ile jaribu ukiwa vile ulivyoingia, lazima utatoka ukiwa mtu mwingine. Cha tano nimesema kwamba unaweza kuchagua unataka kutokaje katika jaribu. Ukatoka ukiwa tofauti na ikiwa imekufundisha, ama ukatoka likiwa limekuvunja na kukuharibu. Inategemea mwitikio wako katika majaribu. Lakini katika haya yote unachotakiwa usiogope unapopita katika changamoto, kwa sababu yeye ni Bwana Mungu wako, atakushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake na hata kuacha. Imani yako unatakiwa kumwangalia Kristo peke yake. Amina. Mwangalie Kristo peke yake. Wakati mwingine ni ngumu kwa sababu haonekani, eh? Lakini kwambia kitu inawezekana kumwamini na kumtegemea, na yeye atafanya katika maisha yako. Unaweza kusimama kwa miguu yako tafadhali? Uliahidi ewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, Siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliahidi ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari.
Hadi mwisho wa
Dahari ulisema uniachi. Wewe ni mwaminifu Bwana,
Mungu uliye
mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka
Mimi ninaiweka imani yangu kwako.
Oh, uliahidi ewe Bwana,
Uliahidi
ewe Bwana, uniachi hadi mwisho wa dahari.
Hadi mwisho wa dahari
Ulisema, oh, wewe ni Mungu,
uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu
siku zote. Mimi ninaiweka
Ninaiweka
imani yangu Oh, uliahidi ewe Bwana,
kwako. Uliahidi
ewe Bwana, uniachi hadi mwisho,
Hadi mwisho wa
dahari ulisema wewe ni mwaminifu, mwaminifu Bwana,
Wewe ni Mungu
uliye mwaminifu. Oh, mimi ninaiweka
Ninaiweka
imani yangu Oh, uliahidi ewe Bwana,
kwako. Ewe Bwana uniachi.
Hadi mwisho,
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Jehova Mungu, mchana wa leo tumeziweka imani zetu kwako Bwana. Wewe ni Mungu ambaye umesema katika Wakorinto ya kwamba jaribu halijawapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini wewe Mungu ni mwaminifu ambaye hutatuacha tujaribiwe kupita tunavyoweza, kwa sababu katika kila jaribu tunalopitia utafanya na mlango wa kutokea ili sisi tuweze kustahimili. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu. Mungu, asante kwa ajili ya baba huyu. Haijalishi nini anapitia katika maisha yake, asante kwa sababu utamtoa ukiwa umemuimarisha zaidi katika maisha yake. Asante kwa sababu tumejifunza ya kwamba ni lazima tutapita tu katika changamoto za namna mbalimbali, lakini katika kila jaribu tutakalopitia bado Kristo Yesu unayo nia njema na maisha yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba uendelee kuwatia moyo na kuwawezesha ili kuendelea kustahimili pale wanapopita kwa sifa na utukufu wako. Umeahidi ya kwamba hutatuacha Bwana, na hakika usimwache yeyote, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amina. Sema tena amina. Mungu awabariki sana. Unaweza ukaketi tu. Pastor, asante sana. Mungu akubariki sana kwa ajili ya ujumbe mzuri sana ambao umekuja ukitusemesha ya kwamba tusiogope, na hauhitaji kuogopa kwa sababu Mungu, God is in control. Mungu anahusika sana na pale unapopita. Huhitaji kukatika tamaa, huhitaji kuvunjika moyo, kwa sababu Mungu anahusika sana na maisha yako. Amina. Na wale ambao mnanisikiliza kwa njia ya redio, Mungu anajua mahali unapopita.
There is nothing, hakuna chochote unachopitia ambacho kwa Mungu ni mshangao. Kila unachopitia ni kwamba mbingu ilishajua, ilishafanya assessment, ilishatathmini na kuona ya kwamba utapita mahali hapo na utavuka ukiwa bora zaidi. Pale ambapo mbingu inaona ya kwamba hutavuka, huwa inazuia kile ambacho unakipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6, katika ile sala ya Bwana anasema, moja kati ya ombi pale liko linasema, na usitutie majaribuni. Ni ombi. Kwa hiyo ya majaribu yote ambayo Mungu anajua ukiingia hutatoka, Mungu huwa hawezi akayaruhusu yapite au upite katika maisha hayo. Ukiona kuna jambo unalipitia ni kwa sababu Mungu anajua unaliweza na ya kwamba utatoka. Hebu mwambie jirani yako, ninaliweza na nitatoka. Sema tena, ninaliweza na nitatoka. Na nalisikia tu neno hili katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Paulo anasema, nami ninayaweza mambo yote kwake yeye Kristo Yesu anayenitia nguvu. May you receive the ability, pokea nguvu, pokea uweza wa kuweza mambo yote katika Kristo Yesu anayekutia nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Anasema katika Zaburi, analituma neno lake na kunitoa katika uangamivu wowote. Kama kuna uangamivu wowote adui alikuwa amekusudia uje juu yako, Mungu akalitume neno lake na likutoe katika kila uangamivu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana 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 sana. Na Pastor, asante sana. Keep it up, na Mungu aendelee kukubariki. Tumejifunza na tumesikia kwenda katika hatua nyingine tena. Amina.